Biblia inasema maandiko yake ni mengi. Tusome katika Mathayo sura ya 25 mstari wa 30. Mathayo sura ya 25 mstari wake ule wa 30. Tusome mahali pale. Mtu yeyote aliyeokolewa yuko nyumbani mwa Mungu, amekaa, anaingia tu kanisani, anatoka, anaenda. Anaingia kanisani, anakaa, anasali, anatoa sadaka, anaenda. Hafanyi kazi yoyote ya Mungu, ana hatari kubwa ya kupotea. Mathayo 25 mstari wa 30, Biblia inasema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Mtumwa yule, watu wa Mungu, sisi wote ni watumwa wa Bwana Yesu. Tulipokuwa tunatenda dhambi, tulikuwa watumwa wa dhambi. Tulipookolewa tumeletwa kwenye haki. Maandiko yanasema sisi ni watumwa wa haki. Kusoma katika Warumi, sisi wote ni watumwa, watumwa wa haki. Hatujawahi kuwa huru. Tulikuwa watumwa kwenye dhambi, tukatolewa kwenye dhambi, tumeletwa katika utumwa mwingine, utumwa wa haki. Tutende haki. Mtu yoyote ambaye ni mtumwa halafu alipewa talanta, ameifikia kama huyu bwana, atatupwa kwenye giza la nje. Giza la nje inazungumzia jehanamu ya moto. Katika hawa watu wenye talanta, aliyepewa talanta 5, 2 na mwingine 1, hawajatajwa kwamba walikwenda kunywa pombe. Wote huyu wa kwanza alifanya vizuri kwa sababu alizalisha talanta yake. Wa pili naye alifanya vizuri kwa sababu aliizalisha. Huyu wa tatu yeye hakuizalisha, alitulia nayo, akaificha. Anaogopa. Hasemi kwamba alikunywa pombe huyu, hapana. Hasemi kwamba alikuwa msengenyaji huyu, hapana. Kosa lake ni kuificha talanta isizae, isifanye kazi ya Mungu, isilete matunda. Na katika Yohana sura ya 15 mstari wa 2 anasema, tawi lisilozaa linakatwa, linatupwa motoni. Unajua kukatwa maana yake linakosa na uhai, linakufa. Tawi likiwa juu ya mti liko hai, lakini ukilikata ukaliweka pembeni linakufa kwa sababu halina uhai tena, halafu linachomwa motoni. Moto unaosemwa hapo ni wa jehanamu ya moto. Mtu yeyote aliyeokolewa yuko kanisani, anaingia na kutoka katika kuabudu, lakini hana tunda, hana kazi ya Mungu anayofanya ya kumwonyesha Bwana Yesu. Hajengi juu ya huo msingi, mtu huyo atakatwa, atatupwa. Hajakatwa bado mpaka sasa kwa sababu kubwa moja tu: ana miaka yuko kanisani, hafanyi kazi ya Mungu, hana matunda, lakini bado anapumua, hajakatwa. Sababu yake ni moja tu ambayo iko katika Luka 13. Luka sura ile 13, tusome hapo mstari wake ule wa 7. Luka 13 mstari wa 7, neno la Bwana linasema, akamwambia mtunza shamba la mizabibu, tazama miaka hii mitatu naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, lakini usipozaa ndipo ukate. Hajakatwa mtu huyu kwa sababu mtunza shamba amemwombea, Bwana, mwache kwanza huyu, nimpalilie, nimtilie samadi na maji. Maana yake nini? Niondoe magonjwa huyu, familia yake iwe salama, wote wawe wazima, nimpe na chakula ale ashibe, na mahitaji mengine ajisikie vizuri, labda atazaa matunda. Lakini asipozaa matunda ndio umkate. Kwa hiyo kukatwa kuko pale pale kwa mtu asiyezaa matunda, ingawa bado amepata.
Neema ya kuongezewa siku. Sio tu kwamba hana kazi juu ya msingi, lakini atakatwa